Ndugu zangu katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 26 ya kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa, mwaka A. Ni Jumapili ambayo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 hadi wa 32. Ni kipande cha Injili au ni kipengele cha Injili kinachohusu mfano wa wana wawili. Yesu anaendelea kuongea kwa mifano na anajaribu sasa kuwafundisha wale wanaomfuata, wanafunzi wake, makutano na kadhalika, juu ya swala zima la kukubali mwito na majukumu ambayo Mungu amemkabidhi kila mmoja wetu. Mfano wa wana wawili. Katika mfano huu tunaambiwa kwamba huyu mtu ambaye mwenye wana wawili aliwaita, aliita wa kwanza akamwambia, nataka uende ukafanya kazi katika shamba la mizabibu. Mara nyingine tena linajitokeza shamba la mizabibu. Napoongelea shamba la mizabibu, kwa wana wa Israeli walikuwa wanajua kabisa unapoongelea shamba la mizabibu wanaongelea nchi teule au taifa teule ambalo ni Israeli. Matunda yake ambayo ni mizabibu wenyewe itakiwa kuzalisha mvinyo, mvinyo ikiwa ni alama ya furaha. Kwa wana wa Israeli, kulingana na kazi na matendo yao, yalitakiwa yazae furaha katika ulimwengu, furaha katika taifa lao. Na hivyo kutimiza yale ambayo walikuwa ni matakwa ya Mungu au mradi wa Mungu kuukomboa ulimwengu, kumkomboa mwanadamu. Na katika mfano huu basi, huyu mtu anamuita mwana wa kwanza, anamwambia kwamba leo anataka amtume katika shamba lake la mizabibu. Na huyu mwana wa kwanza anakataa, anasema sitaki. Lakini baada ya kukaa na kufikiria vizuri na kuchanganua vizuri, nafikia akaona faida ya kufanya kazi katika shamba la mzee wake, kwamba pia faida ya kazi, kama tulivyoongelea wiki iliyopita kwamba kazi ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, inafanya binadamu ajione mwenye thamani. Akiwa na kazi ya kufanya anajisikia kwamba ana thamani mbele ya watu, anatumika kwa ajili ya kufanya maisha ya watu yawe mazuri na maisha ya ulimwengu huu yawe mazuri. Kwa hiyo huyu wa kwanza anakataa, lakini baada ya kufikiri vizuri anabadili mawazo na kuamua kwenda shamba la mizabibu kufanya kazi. Anamuita mwana wa pili, anamwambia leo pia nataka nikutume kufanya kazi katika shamba langu la mizabibu. Na huyu mwana wa pili anasema naam, akikubali kwamba ataenda, lakini baadaye haendi. Haendi. Na Yesu anamwambia, unaonaje hilo? Mnaonaje hilo? Kwa sisi kwa macho yetu ya kibinadamu na tunalionaje hilo? Kwamba wa kwanza alisema siendi au alikataa, baada ya kujifikiri akaenda. Wa pili akasema sawa mzee nitaenda, lakini hakwenda. Nyie mnalionaje hilo? Mnafikiri nani ambaye alifanya vyema au nani ambaye alitikia mwito wa baba yake? Na hapa wenzetu ambao walikuwa wakimsikiliza Yesu wanamjibu kwamba yule mtoto wa kwanza, yule mtoto wa kwanza ndio aliyejibu. Kwa hiyo ndugu zangu, cha kwanza cha kujifunza hapa ni kwamba maneno yetu inabidi yashabiane na matendo yetu. Hapa tutajikumbusha kwamba ile kuna sehemu ya Injili inayosema ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Lile ulisemalo liendane na yale uyatendayo. Mungu anapokuja huko duniani ananiita mimi na wewe kufanya matakwa yake. Sasa kama unaitikia ndiyo na yakubali Bwana na yakumbatia haya na nataka niyafanye katika maisha yangu, inabidi basi ufanye jitihada kila siku kufanya kazi katika ile shamba la Bwana, uwe mwaminifu kulingana na maneno yako, yakubali lile ambalo Mungu amekukabidhi katika maisha yako. Haipasi tu, haitoshi tu kusema ndiyo alafu ufanye. Kuna wengi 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 sana katika ulimwengu huu, maneno yao huwa mara nyingi hayasemi matendo yao. Kwa maana anasema ndiyo alafu baadaye anachokifanya ni tofauti kabisa na alichokisema, au ni tofauti kabisa na alichokubaliana, ni tofauti kabisa na alichokiahidi. Kwa hiyo tuangalie, tuwe makini katika maisha yetu. Tunaalikwa tusiwe watu ambao hatuna ule tuseme watu ambao hatuna mazoea ya kusema jambo na kulifanya kama tunavyolisema.
Au kusema kwamba tuwakuwa watu waaminifu, kwamba nikisema ndiyo nafanya kweli, nikisema hapana ni hapana kweli. Sasa huyo ndugu yetu wa kwanza analinganishwa pia na kwamba Yesu Kristo alipokuja, wapo watu ambao walimpuuza, lakini baadaye wakaongoka na kubadili na kuona kwamba hapa kuna mantiki, ngoja tufuate Yesu, na wakamfuata Yesu. Na wapo ambao walisema ni kweli Mwokozi aliambiwa kwamba atakuja, sisi ni watu wa Mungu. Wapo wale ambao wanakubali kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, yeye amekuja kama mkombozi, amekuja kama Masia, na iliandikwa katika maandiko na kadhalika, lakini basi maisha yao hayaendani na kile wanachokiamini, hayaendani na yale ambayo wanayahubiri. Tungesema kwa maneno mengine, Yesu hapa anawaongelea wale ambao ni Mafarisayo, walimu wa sheria, wale ambao walikuwa wanampinga mpinga sana, ambao lakini walikuwa ni wale ambao pia walikuwa wameshasema ndio kwa imani ya Kiyahudi, ni kwamba walikuwa wamekumbatia Mungu katika maisha yao. Wale ambao walipaswa kumuishi Mungu katika maisha yao ndio walikuwa walisema ndio, tuseme tu kwa maneno, lakini katika matendo yao ya kila siku ilikuwa ni tofauti. Ndio maana utakuta katika Injili, tukisoma Injili utakuta sehemu mara nyingi Yesu anawaambia, ole wenu Mafarisayo, ole wenu walimu wa sheria, ole wenu ninyi, ole wenu ninyi, ole wenu ninyi. Hizi ole zote zinaendea wale ambao kwa namna moja nyingine wanafahamu wanachopaswa kukifanya, walikukubali na kukipokea na kuahidi kukilinda kama imani au kama sheria au torati, lakini baadaye hawafanyi kabisa. Alafu wapo wale wengine ambao basi sio ni wapagani, tuseme wangeitwa, au wengine ambao ni wa nje, ambao sio, hawana hiyo sheria, hawana hiyo torati, hawakumkubali Mungu, tuseme kama walimkataa, ndio maana wanaitwa wapagani wa huko mbali. Lakini hawa baadaye japokuwa walikataa mwanzoni, japokuwa hawakuwa katika ile kundi la wateule, baadaye baada ya kusikiliza vizuri na kuingia ndani ya akili na kutafakari, wanaona kwamba huu ndio mwanzo wa ukombozi wetu, na walikubali hilo na kufungasha na kwenda kazini na kufungasha na kwenda katika shamba la mizabibu kufanya kazi. Hili ni kundi la wale wote ambao baada ya kusikia neno la Mungu na kulitafakari vizuri na kuingia akilini, wanaamua basi sasa kuingia vitani, kuishi maisha ambayo Mungu anataka kila mmoja wetu aishi, ili mwingine aweze kuwa na aweni ya maisha, ili dunia iweze kuwa mahali pazuri pa kuishi, kuwatumikia wengine badala ya kutumikiwa, kutafuta daima kwamba mwingine ajisikie vizuri katika safari hii hapa duniani. Sasa pale tunapokumbatia hayo, japokuwa mwanzoni tulikuwa tumeyapinga, basi tunakuwa tunafanana na huyu mwana wa kwanza ambaye alisema hayo mambo mimi sitaki, lakini baada ya kutafakari, baada ya kujionea ukuu wa Mungu katika maisha yake, basi anaamua kwamba mimi nilikuwa nimepotea, nibadili sasa. Mimi ni ndio, lakini ndio sisemi kwa maneno, naisema kwa vitendo. Akaenda kazini kufanya kazi, akaenda shambani kufanya kazi. Ndugu zangu wote, pale ambapo tulipo ndo shamba la mizabibu la Baba yetu. Yeye ametukabidhi tufanye kazi pale. Kwa jinsi tutakavyokuwa waaminifu na kufanya kazi vizuri, ili basi matunda yaweze kupatikana mengi, hata kama basi tulikataa katika wakati fulani au nyakati fulani za maisha yetu, lakini ukweli kwamba pale tulipo tukiwa tunajituma, tunafanya kazi kwa bidii ili maisha yaweze kuwa mazuri kwa wote, ili ufalme wa Mungu uweze kuonekana katika maisha ya wengine, basi pale tunakuwa tunasema ndio kwa vitendo, na ndilo tunalotakiwa kulifanya. Kila mmoja katika sehemu yake ya kazi, kila mmoja katika sehemu yake ya kiimani, kila mmoja afanye kazi ya kutumikia wengine, kufanya kazi ili maisha ya wengine yawe na ahueni, kufanya kazi basi ili ule ambao ni ufariji wa Mungu Baba uweze kufikia wale wote ambao wanahuzunika, wale ambao wanateseka na kadhalika. Wote tunaitwa, wengi wanaitika, lakini wachache wanaenda kufanya kazi katika ile shamba la mizabibu. Ndio maana mara nyingi wanasema kwamba tuombe Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika shamba lake, kwa sababu kazi ni nyingi au shamba ni kubwa, lakini wafanyakazi ni wachache. Ni kwa sababu wako wengi wanaosema ndio, lakini hawaishi hiyo ndio yao, hawafanyi kama inavyopaswa. Wanafanana na mtoto huyu wa pili. Lakini wachache basi wale ambao wanaitikia ndio na wanafanya kweli, hawa pia ndio chachu ya ulimwengu, hawa pia ndio chumvi ya ulimwengu. Hawa ndio wale ambao wanasaidia kutuelewesha kwamba wokovu wa Mungu upo kati yetu. Wokovu wa Mungu upo kati yetu, tunapaswa tu kufungua moyo wetu kukumbatia, ili nasi tuweze kukombolewa, ili nasi tuweze kuhisi uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Basi jitahidi ndugu yangu, usiwe kama mtoto wa kwanza wala wa pili. Ikiwa na maana kwamba useme sitaki alafu baadaye baada ya kuitafakari uende, au useme baadaye ndio alafu uendi. Uwe kweli mtu ambaye unakuwa matendo ya maneno yako yanashabiana au yanaendana, yanauana na matendo yako. Kama ni ndio, basi iwe ndio ya kweli. Kama mtoto wa kwanza, kwamba tunaweza tukaona mambo fulani hayaendi, lakini baada ya kutafakari vizuri tuwe na hiyo tabia. Hata tukisema sitaki au hapana, tuwe tuna tabia hiyo ya kutafakari vizuri na kuona, labda tunaweza kuona mambo, tunaweza kuona ukuu wa Mungu katika mambo tunayoyakataa, na tunaalikwa kuwa na ile courage, kuwa na ule ujasiri wa kurudi na kufanya kama tulivyoombwa au kama tulivyotumwa. Mungu awabariki sana na watakia wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu wangu uliniumba ili nikutumikie wewe, popote kwa wakati wowote, nikutumikie Mungu wangu. Mungu wangu uliniumba ili nikutumikie wewe, popote kwa wakati wowote, nikutumikie.